Ni wangapi ulikuwa na wewe, ulikuwa na wao, na leo wameondoka? Ima ni rafiki yako, ima ni mtu wa familia ameondoka. Wewe ambaye umebaki, ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha, umevuka.
Afya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia itumie vizuri. Na ukitaka kujua, ndugu zangu Waislamu, neema ya afya, waangalie waliokuwa hospitalini wananunua afya hii. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia na afya yako, oxygen ambayo unaivuta bure. Kuna ndugu yako yuko Aga Khan, yuko Kenyatta hospitali, ile oxygen anainunua. Lakini mimi na wewe, oxygen ambayo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa oxygen ambayo amenipa inakuwa ni vigumu katika sisi, inakuwa ni vigumu katika sisi. Ndugu zangu wa Waislamu, tunaenda wapi? Hii dunia, ndugu zangu Waislamu, ni kama kuingia supermarket na kutoka. Ndugu zangu Waislamu, tufanyeni mema ambayo itasaidia katika hifadhi dunia wal akhira. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kusikitisha ni kwamba kuna wengi katika sisi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Ijumaa mpaka Ijumaa, hiyo siku zingine amwabudu Mola wake. Hujui ni wakati wangapi utaondoka. Ni wangapi katika sisi mtu umri wake amekaa hajaingia msikitini, lakini jambo la kusikitisha ndugu Waislamu, anaingizwa msikitini hajaswali, lakini yeye anakuja kuswaliwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe miaka yako yote umekaa hujamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe umeletwa ujiwezi, umekuwa hauna maana tena, unaletwa ndani ya msikiti ndugu zangu Waislamu, Waislamu wenye kukuswalia, unaletwa msikitini ukiwa maiti. Wakati ukiwa hai hauko na time. Unaona kuja msikitini dakika 10 ni waste of time, niko busy. Lakini kuangalia mipira ya Barcelona na Manchester uko na time, tena unafika kwa wakati, tena unasema niekeni nafasi jamani, nafasi yangu isichukuliwe. Kwa sababu ya nini? Unataka kuenda kuona Manchester na Barcelona wakicheza, lakini Mola wako ambaye ndiye amekuumba wewe, ambaye yeye amekupatia oxygen, hauna time nayo. Unaona wewe una postpone mpaka swala. Ni wangapi katika sisi postpone swala? Nitaswali baadaye, kama swala ni yako ndugu zangu Waislamu, nitaswali tu, swala ni ndefu, swala ni ndefu tu, hii ina muda mpaka wakati fulani. Nani amekwambia ndugu yangu Muislamu kwamba huo wakati fulani utakuwa? Tukae tukijua hakuna katika mimi na wewe, nafsi zetu, ni wakati gani mimi na wewe ndugu zangu Waislamu tutakuwa wenye kuondoka fi hadhi dunia. Hakuna katika mimi na wewe ambaye anajua ni wakati gani tutaondoka katika hii dunia, na hakuna ambaye katika mimi na wewe ndugu Waislamu anayejua ni wapi atafia. Kila mmoja ni tuombeni husnul khatima na kufanya ibada. Itakuwa masikitiko kwa Waislamu, ni wangapi wamekufa sakaratul mauti imewapata, na ili hali huko wanakula mataksimu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu wanakukuosha wewe, wanakutoa mataksimu katika mdomo. Na kila mmoja ndugu Waislamu, Mtume ametuambia kila mmoja atafufuliwa katika ile hali ambayo amekufia. Wewe unaenda kufufuliwa ndugu Waislamu na mataksimu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unachonga eh? Hata kwa kaburini jamani, hiyo maswali utaweza kuyajibu kile taksimu ilikuwa hapo ndani, utaweza kumjibu bwana? Ndugu zangu Waislamu, jambo la kusikitisha ni kwamba sisi tunaona haya ambayo tumeambiwa ni kama ni mambo ambayo yamepitwa na wakati, lakini tukakijua kuna wakati mimi na wewe tutajutia, tutatamani turudishe fi hadhi dunia ili tukafanye mema, lakini wakati huu ndugu zangu Waislamu utakuwa umekwisha, hakuna time tena. Time ambayo umepewa ndugu zangu Waislamu ni hii ambayo uko nayo sahihi. Time ya baadaye sio time yako, sio yako kabisa. Kila mmoja wetu maisha yetu yuko katika miliki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja wetu, wewe unapanga na Allah anapanga.
Ni wangapi tumekuwa nao, ndugu zangu Waislamu, umekuwa nao katika bega ama umekuwa nao katika msikitini, bali dakika kidogo naambiwa fulani ametuondokea. Unabaki kujiuliza, si nilikuwa naye hapa? Si alikuwa hapa? Hakuwa mgonjwa? Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari alikuwa amemkadiria kwamba saa yako ni saa hii na utaondoka katika wakati huu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi si wenye kumpangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetupangia mimi na wewe. Kwa hivyo jambo la msingi, ndugu zangu Waislamu, tudumuni katika ibada, tusiwe watu wenye kufanya ibada katika season. Ramadhani misikiti ilikuwa imejaa. Sasa hivi jamani, Ramadhani imeisha na watu wameondoka na Ramadhani. Ile troli, ile roli ile ilikuwa imeletwa Ramadhani ile imeondoka, imeenda na wao. Wako wapi? Tuko nao humu humu katika miji yetu, lakini nini? Wameghafilika, ndugu zangu Waislamu, wameghafilika, wameghafilika kwamba wao Allah Subhanahu wa Ta'ala wamwabudu, amewaumba ili wamwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunapoteza wakati wetu. Huu wakati, ndugu zangu Waislamu, ambao unaopoteza, utaenda kuulizwa juu ya wakati huu, na kila ambacho unachokifanya, ndugu zangu Waislamu, kinanukuliwa na kila mmoja wetu. Tunakwenda kila mahali, tukawa kuna viumbe viwili, Rakib na Atid, ni kwamba wanaandika kila ambacho tunachokifanya. Na kuna wakati, ndugu zangu Waislamu, tutapewa vitabu vyetu. Jiulize, ndugu zangu Waislamu, ni mangapi ambayo umefanya? Kitabu chako utaenda kupewa katika mkono upi? Kitabu chako, ndugu zangu Waislamu, kinakupewa katika mkono upi? Wewe ikiwa wewe kuhudumu katika ibada, hata tukusomee Yasin milioni 1 haitasaidia, ili hali wewe katika hii dunia uliathirika, ulisahau kabisa kuhusu kwamba wewe unafaa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeyafanya uliyofanya na umeondoka katika hii dunia bila ya kuleta tauba, bila kuleta istighfar. Kwa hivyo kila mmoja wetu, ndugu zangu Waislamu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kila mmoja ajihesabu nafsi yake kabla hajaenda kuhesabiwa. Sote tuko katika safari, na safari hii, ndugu yangu Muislamu, haiongojei ati wewe uwe kijana. Safari hii haiongojei ati wewe uwe mgonjwa. Hasha wakalla, safari hii ni safari ya wakati wote. Sisi tutakuwa wenye kuondoka katika hii dunia. Swali ni kwamba je, tushaondoka akhira, tumejiandalia nini, ndugu zangu Waislamu? Huku nyuma umeacha mema mangapi? Ni nini, image gani ambayo ni legacy ambayo utaiwacha katika dunia ni gani? Ndugu zangu Waislamu, kuna watu ambao wakiondoka katika dunia tunafurahi. Nadhani mmeona katika mitandao, wabunge anafariki, Wakenya wanafurahia. Kwa sababu ya nini? Kuna mambo pengine uliyafanya hayakuwafurahisha, na siku na siku zote atakaa akisema fulani alitufanyia kadha na kadha na kadha. Wafanyie watu wema, ndugu zangu Waislamu, wakitoka waseme walai Haji, siombe Haji afe. Jazi, napenda kutumia jina lake. Ajua kita jina langu asema jamaa sasa ataka niondoke katika dunia. Alikuwa akifanya kadha wa kadha, watu wanakumbuka khairati yake ambaye yeye alikuwa akiifanya, watu wanakumbuka katika mema. Alikuwa akituswalisha, alikuwa akifanya kadha wa kadha, watu wanakutaja katika mema. Chungeni sana ndugu zangu Waislamu, utoke katika hii dunia, watu wakutaje kwa baya. Ha, huyu jamaa afadhali hivyo alimuomoka, alikuwa kisunzi. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mimi na wewe kesho mbele ya Allah atakuwa ndo hakimu, na mimi na wewe tutakuwa mashahidi, tutakuwa mashahidi katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umesimamishwa, unaulizwa maswali yako na mashahidi wako mbele yako. Ndugu zangu Waislamu, ulikuwa mtu wa kwenda peponi, lakini fulani ulimdhulumu, fulani ulimnyang'anya haki yake, anakuwa ni mwenye kunyanyua mkono wake na kukushtaki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie aliyesema na kauli na hasana. Alhamdulillah, Khatibu wetu ameshawasili.